Bismillahirrahmanirrahim. Kama ilivyoada, kuanza kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba kila kitu, rehma na amani zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naam, ni Abdallah Ruwa jijini Tanga. Nipo kwenye kuendeleza mafundisho ya kiimani baina ya Waislamu na Wakristo. Mada ni je, Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitumwa na Mungu? Katika somo la sita au sehemu ya sita tuliishia kwenye kitabu cha Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 981 ambapo nilithibitisha kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuwahi kuruhusu kuendeshwa mazahanati ya mahirizi na matarasimu. Hilo kamwe halikuwepo katika zama za Mtume na masahaba. Lakini pia sasa katika kuendelea au kabla sijaendelea na hilo, ndani ya somo letu ambalo lilipita kwa maana ya somo la sita au sehemu ya sita, nilisema kwamba nikiingia kwenye somo la saba nitaweza kujibu hoja mbalimbali za makafiri dhidi ya Uislamu, ikiwemo hoja ya tuhuma dhidi ya Muhammad kwamba alioa mtoto wa miaka 6. Lakini kabla ya hapo sasa, nilikuwa nikimkumbusha ndugu yangu Dr. Sule kuhusu masuala ya kutokuwa halali kuwatumia majini, masuala ya kutokuwa halali kuwatumia majini, kwa maana kutumia majini si halali. Sasa wafuatiliaji wengi sana wameomba kwamba aliendelee hilo somo ili wapate kujifunza, na kwa sababu sisi jukumu letu ni kufundishana, basi inshallah Mungu amesema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Hapa hatugombani, tunakumbushana. Aidha, kwa upande wa uchawi au majini na mashetani, kwa wale Wakristo labda ambao wanaona jambo hili linawahusu Waislamu peke yao, hapana, waende YouTube RUWA TV kwenye somo la pili nilimjibu Chaka wa Musa kuhusu masuala ya ibilisi na mashetani na majini pale. Kuhusu uchawi na uganga, waende YouTube RUWA TV somo la sita, nimefundisha kila kitu. Hapa leo mimi namkumbusha ndugu yangu Dr. Sule kwa namna ambavyo yeye alihalalisha matumizi ya majini, kitu ambacho si sawa. Sasa katika kumkumbusha, kabla hatujaendelea sasa, hebu tumsikilize kile ambacho anakisema Dr. Sule.
Swala la majini kuwatumikisha katika kukufanikishia mambo yako ni swala lenye ikhtilafu kwa wanachuoni wa kidini. Ni swala ambalo linatofautiana. Kila kundi wana mawazo yao katika jambo hili. Kama unavyoona tofauti katika muandamo wa mwezi, kama unavyoona tofauti katika Arafa ambayo kesho kutwa tutaona watu Waislamu wanatofautiana. Na swala la kuamini matumizi ya kutumia viumbe majini katika kufanikisha matokeo yako au jambo lako, wanachuoni wamehitalafiana hivyo.
Naam, kupitia maelezo hayo sasa Dr. Sule anasema swala hili la majini, swala hili la kuwatumikisha majini, wanazuoni wamehitalafiana, kama vile swala la maulidi, mwandamo wa mwezi na Arafa. Leo sisi hatupo kwenye maulidi wala mwandamo wa mwezi wala Arafa. Vitu hivyo nitakuja kuvifundisha baadaye na mtaelewa ukweli wake. Hapa leo tusimame kwenye mada kuhusu majini. Tusimame kwenye mada kuhusu majini. Sasa yeye amesema wana wachuoni wamehitalafiana katika hili. Hebu tuiulize Qur'ani, nini inatuambia pindi ikipatikana itilafu? Qur'ani 42:10. 42:10 Qur'ani inasema kama ifuatavyo: 42:10 Qur'ani inasema kama ifuatavyo. Qur'ani 42:10 inasema kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na mkihitilafiana katika jambo lolote, basi hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu mlezi ninayemtegemea, na kwake yeye mtarejea. Qur'ani yatuambia kwamba tukihitilafiana kwa lolote lile, hukumu iko kwa Mwenyezi Mungu. Na tuendelee tena Qur'ani inavyotuambia tuweze kuisikiliza. Qur'ani 4:59. 4:59 Qur'ani inatuambia kama ifuatavyo. Qur'ani 4:59. Haya, ngoja tuone hapa Qur'ani 4:59 inavyotuambia. Bismillahir Rahmanir Rahim. 4:59 Qur'ani inasema kama ifuatavyo. Qur'ani 4:59. Andiko linasema, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye madaraka katika nyinyi, ile wa ulil amri minkum. Lakini ulil amri minkum, wanazuoni wamekubaliana kwamba iko ulil amri minkum fil akhir na ulil amri minkum fi dunia. Hiyo tutakuja kuizungumzia baadaye. Andiko linasema kwamba mtiini Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye madaraka katika nyinyi, na mkizozana katika jambo lolote lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume, ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hayo ndiyo bora zaidi na ndiyo yenye mwisho mwema. Qur'ani yasema tukizozana kwa jambo lolote, kwa maana ya kuhitilafiana, turudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya Qur'ani tuangalie imesema nini, ama hadithi tuangalie imesema kitu gani. Sasa katika jambo hili la majini, jamani, mimi nimesoma Qur'ani na hadithi na vitabu vingine, mbona halina utata? Mbona halina itilafu? Mbona liko wazi kabisa kwamba majini si halali kuweza kuyatumia? Kwa hivyo sasa kinachoonekana hapo ni kwamba ni watu kutengeneza maslahi yao binafsi ambayo kwa ujumla wanayajua, wanayafata kwa ajili ya maslahi yao ili kuweza kuendesha maisha. Sasa hebu tumsikilize sasa, tusikilize sasa Dr. Sule anatuambia nini, amepata wapi kibali cha kuweza kuwatumia majini, ana ushahidi gani? Hebu tusikilize ushahidi wake anaueleza.
Sasa manabii ambao wametajwa wazi wazi kuwatumikisha majini, manabii ambao wametajwa wazi wazi kwamba majini walikuwa chini yao na waliwaamrisha na walifanya vitu vingi ni Nabii Muhammad na Nabii Isa pamoja na Nabii Suleimani. Hawa watatu ndio wanaonekana waliwatumikisha majini kama watumwa, kama watumishi, na majini walitii amri za manabii hawa watatu akiwemo Suleimani, Yesu pamoja na Muhammad. Kwa mujibu wa vitabu vya kale, hao ndio manabii wametajwa wazi wazi.
Hapo Dr. Sule anatuambia kwamba anatupa idadi ya manabii waziwazi ambao wametajwa waliowatumikisha majini. Anatupa idadi ya manabii waliotajwa waziwazi ambao waliwatumikisha majini au waliwatumia majini. Akaanza mwisho sasa akasema moja ni Suleiman, akaja kwa Yesu, kisha akaja kwa Muhammad. Akaja akasema kwamba hao ndio manabii waliowatumikisha majini. Sasa kwa kuanza na Muhammad, kwa kuanza na Suleiman kama alivyopanga yeye, kwa kuanza na Nabii Suleiman, hebu tumsikilize yeye Sule anatuambia nini kuhusu huyo Nabii Suleiman ambaye amesema kwamba yeye amewatumikisha majini. Hebu tumsikilize tena Sule anatuambia kitu gani.
Nani leo anayepinga katika Biblia kwamba Selemani wakati anajenga hekalu aliwatumia majini? Na hekalu ni nyumba takatifu ya Mungu. Nabii Suleimani alitumia majini kujenga hekalu. Wanadamu na majini ndo alitumika hilo. Ukisoma katika Nyakati imo, na ukitaka maandiko nitafungua.
Kwamba Suleimani alikuwa anawatumia majini kujenga hekalu pamoja na wanadamu.
Yaani hakuna Mkristo anapinga hilo. Labda niliweke kipolo afu akipinga ni wawashe. Lakini ni uhakika kabisa Suleimani alitumia majini kujenga hekalu na wanadamu. Sasa kama nyumba ya Mungu Suleimani amewaamrisha majini wakaenda kujenga hekalu, kuna uzito gani kuwatuma kwa ajili ya fedha? Wakusaidie kutengeneza uchumi, wakusaidie kufungua mambo yako, au wakulinde?
Ndio maana nikasema hapa shida iliyopo ni elimu.
Haya, Dr. Sule anatuambia kwamba kupitia Biblia Nabii Suleiman aliweza kuwatumia majini kutengeneza hekalu ambalo ni nyumba ya Mungu. Katika kutoka kwenye Biblia anatuambia hayo yanapatikana, na Mkristo yoyote anayebisha basi ampe ushahidi hayo anayasema Dr. Sule. Sasa kwa kuwa yeye katumia maandiko hayo, si vibaya na mimi kuendelea kumkumbusha kwamba hiyo ilidhamiria kitu gani ama hiyo ilimuhusu nani. Tunakwenda kwa maandiko kwa sababu yeye ni muadhiri wa Kiislamu na mjibu katika mithili ya kiadhiri vile vile aweze kujua namna nilichomuelekeza. Qur'ani 38 35 mpaka 40, tusikilize inasema kitu gani. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'ani 38 35 mpaka 40. Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim. Akasema Mola wangu mlezi, nisamehe na unipe ufalme usiwe mwelekea yeyote baada yangu, hakika wewe ndiye mpaji. Basi tukaufanya upepo umtumikie, ukaenda kwa amri yake popote alipotaka kufika. Kumbe Nabii Suleiman alimuomba Mwenyezi Mungu kwamba ampe ufalme ambao ufalme huo hatapewa mtu yoyote wakati Suleiman akiwa hai na akiwa amekufa. Suleiman anamwomba Mwenyezi Mungu ampe ufalme huo. Mungu anamjibu Suleiman kwa kumpa ufalme kwamba aliutiisha upepo kuweza kumtii Suleiman. Akasema tena Mwenyezi Mungu, na tukafanya mashetani yamtumikie wote wajenzi na wapiga mbizi. Katika kukubaliwa ile dua yake, miongoni mwa mambo ambayo yalikubaliwa ni kufanywa mashetani yamtumikie. Sasa hapa ni lazima Sule aelewe vizuri, waliomtumikia Nabii Suleimani walikuwa ni mashetani. Kwa hiyo hata ukikuta sehemu nyingine wametajwa ni majini, ujue kwamba ni mashetani wanaotokana na majini, hawakuwa mashetani waumini. Kwa hivyo kama wewe unaegemea kwa Dr. Sule kutegemea majini, hawa walikuwa ni mashetani kwa maana ya makafiri, ndio ambao waliweza kutumikishwa na Dr. Sule na kutumikishwa na huyu Nabii Suleimani. Na Nabii Suleimani maelezo yake yalikuwa kwamba mambo haya asifanye yoyote wakati yeye yuko hai na wakati akiwa amekufa, na Mungu yeye amemjibu. Qur'ani 34 12 mpaka 14. Bismillahirrahmanirrahim. Haya, andiko linasema kama ifuatavyo: Na Suleiman tuliufanya upepo umtumikie. Safari yake ya asubuhi ni mwendo wa mwezi mmoja, na safari yake ya jioni ni mwendo wa mwezi mmoja. Na tukamnyayushia chemchemu ya shaba, na katika majini walikuwako waliokuwa wakimfanyia kazi mbele yake kwa idhini ya Mola wake. Na kila anayejitenga na amri yetu katika wao tunamuonjesha adhabu ya moto unaowaka. Walikuwa wakimfanyia alipendalo, kama mihrabu na masanamu na madeste makubwa kama mahodhi na masufuria makubwa yasiyoondolewa mahala pake. Enyi watu wa Daudi, fanyeni kazi kwa kushukuru, ni wachache katika waja wangu wanaoshukuru. Na tulipomhukumia kufa, hapana aliyewajulisha kufa kwake, hapana aliyewajulisha kufa kwake. Na alipoanguka majini walitambua, lau kuwa wangelijua ya ghaibu wasingelikaa katika adhabu hiyo ya kufedhehesha. Suleiman alipewa mamlaka ya kuweza kuvitumia vitu vingi ikiwemo majini. Sasa majini hawa ni majini wale wa kishetani kama tulivyoona kwenye Qur'ani kule mwanzo. Kwa hivyo basi hawa majini hawa wenyewe pia hawakuweza kujua jambo lolote la ghaibu, hata bosi wao wamekufa wao hawajui. Kwa hiyo hapana munasaba wa kumtegemea jini kwamba anajua zaidi eti kuweza kumtumikisha jini, si lolote si chochote na hajui chochote. Kwa hivyo hapa tumeona hali halisi namna jinsi ilivyokwenda. Sasa basi, hebu tuangalie kwamba hii dua ya Suleimani Ibn Kathiri anatuambia nini kuhusu dua ya Suleimani? Hebu tusome kitabu cha Qur'ani, yale maelezo ya Ibn Kathiri kwenye sura ya 27 aya ya 39, tuweze kuona Ibn Kathiri yeye anatuambia kitu gani. Haya, tuweze kuona hapa Ibn Kathiri anatuambia kitu gani. Tuone hapa maelezo haya ya Ibn Kathiri, tunavyoambiwa, tunaelezwa kitu gani na Ibn Kathiri. Naam, andiko linasema hivi: akasema Afriti katika majini, mimi nitakuletea kabla hujainuka mahala pako hapo, na mimi kwa hakika nina nguvu na mwaminifu. Aya, tusikilize sasa haya maelezo ambayo ameyaeleza hapa Ibn Kathiri. Haya, inasema kwamba amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, maana yake ana nguvu ya kuibeba na ana nguvu ya kuibeba na muaminifu kwa vito ilivyokuwa navyo. Akasema Suleimani alayhi salam, nakitaka kwa haraka zaidi kuliko hivyo. Kutokana na maelezo hayo inaonesha kuwa Suleimani alayhi salam alitaka kukileta kiti hicho kuonesha ukubwa wa nguvu zake na mamlaka ambayo Allah Taala amemtunukia na majeshi ambayo amedhalilishiwa na Allah Taala, nguvu ambazo hajapewa yoyote kabla yake wala hatakuwa nayo yeyote baada yake. Narudia, nguvu ambazo hajapewa yoyote kabla ya Suleimani wala hatakuwa nayo yoyote baada ya Suleimani. Sule, umepata wapi ujasiri wa kujikinga na kiburi cha Suleimani kwa ajili ya kutaka nguvu alizopewa Suleimani? Hapa uhusiki, hapa amesha kukataa Suleimani. Sasa Qur'ani inaongopa. Kwa hivyo sasa nafikiri ni watu kutokuyatambua maandiko, ndiyo maana wao wanaamua kupeleka maandiko ndivyo sivyo kwa wanavyotaka wao. Sasa hebu tuangalie kiukweli kwamba mwanadamu yeye ndiyo zaidi ya jini. Mwanadamu huwa yeye ndiyo zaidi ya jini. Tuangalie Qur'ani ile 27:38 mpaka 40. Huwa mwanadamu ndiyo zaidi ya jini. Qur'ani 27:38 mpaka 40. Bismillahirrahmanirrahim. Andiko linasema kama ifuatavyo. Naam. Andiko linasema kama ifuatavyo. Qur'ani 27:38 mpaka 40. Akasema, enyi waheshimiwa, ni nani kati yenu atakayeniletea kiti chake cha enzi kabla hawajanijia nao wamekwisha salimu amri? Akasema Afriti katika majini, mimi nitakuletea kabla hujainuka mahala pako, kabla hujainuka mahala pako hapo, na mimi kwa hakika nina nguvu na muaminifu. Akasema mwenye elimu ya kitabu, mimi nitakuletea kabla ya kupepesa jicho lako. Basi alipokiona kimewekwa mbele yake akasema, haya ni katika fadhila zake Mola wangu mlezi, ili anijaribu nitashukuru au nitakufuru. Na mwenye kushukuru kwa hakika anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na anayekufuru kwa hakika Mola wangu mlezi ni mkwasi na karimu. Maandiko haya yanaonyesha kwamba jini mbele ya mwanadamu si lolote wala si chochote, kwani hata kiti hiki aliyekwenda kukichukua ni binadamu. Hebu tuangalie sasa Ibn Kathiri anatuambia nini sasa kuhusu hiki kiti na huyu ambaye alikwenda kukichukua ni nani? Qur'ani 27:40, maelezo ya Ibn Kathiri, hebu tuweze kuyaangalia. Tuangalie Ibn Kathiri anatuambia kitu gani hapa.
Anachotueleza Ibn Kathiri hapa tuweze kukiona kwa pamoja. Haya, andiko linasema kama ifuatavyo. Andiko linasema kama ifuatavyo. Naam, andiko linasema, akasema mwenye elimu ya kitabu, mimi nitakuletea kabla ya kupepesa jicho lako. Basi alipokiona kimewekwa mbele yake akasema, haya ni katika fadhila zake Mola wangu mlezi, ili anijaribu, nitashukuru au nitakufuru. Na mwenye kushukuru anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na anayekufuru kwa hakika Mola wangu mlezi ni mkwasi na ni mkarimu. Haya, kuletwa kiti cha Bilqis kwa haraka. Amepokea Muhammad ibn Ishaka radhiallahu anhu rahmatullahi taala kuwa Yazid ibn Ruman amesema, pindi wajumbe waliporudi na ujumbe wao kutoka kwa Suleiman alayhi salam, Bilqis alisema, wallahi nilijua kuwa yeye alikuwa zaidi ya mfalme. Maelezo hayo yakaenda yakaendelea, ikasema kwamba naam, amesema Ibn Abbas radhiallahu anhu, hii ina maana kuwa kabla hujainuka katika sehemu uliokaa, amesema Asudi na wengineo, alikuwa akikaa kutoa hukumu na uamuzi juu ya watu na kula kuanzia mwanzo wa asubuhi mpaka jioni. Amesema Ibn Abbas, maana yake ana nguvu ya kuibeba na muaminifu kwa vito ilivyokuwa navyo. Akasema Suleiman alayhi salam, nakitaka kwa haraka zaidi kuliko hivyo. Kutokana na maelezo hayo inaonyesha kuwa Suleiman alitaka kuleta kiti hicho kuonyesha ukubwa wa nguvu zake. Ikenda ikasema za kuhusu mwenye elimu ya kitabu. Ibn Abbas anasema huyo alikuwa Asaf, mwandishi wa Suleiman. Hivyo ndivyo ilivyopokewa na Muhammad ibn Ishaq rahmatullahi taala kutoka kwa Yazid ibn Ruman kuwa alikuwa ni Asaf ibn Barkiya. Asaf ibn Barkiya naye alikuwa ni muumini wa kweli aliyekuwa akijua jina kubwa la Allah. Huyo ni mwanadamu ndiye ambaye alionyesha uwezo wa kwenda kukileta kile kitu cha Suleiman kwa haraka, na kamwe wala jini hawezi kuwa na nafasi ya kuweza kumshinda mwanadamu. Kwa hatua hizo, ndugu yangu Dr. Sule, tayari Suleiman yeye alisha kukataa. Sasa baada ya hapo sasa Dr. Sule akaamua kwenda kuomba utetezi kwa Yesu. Hebu tukisikilize kile ambacho anakisema Dr. Sule katika kuomba utetezi kwa Bwana Yesu.
Kwanza hayo ni maandiko, sio akili yangu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 17 aya nambari 27 inasema, lakini tusije tukawakwaza, enendeni baharini mkatupe ndoana, mkatwae samaki. Yule azukae kwanza na akifumbua mdomo wake utaona shekeri, ichukue hiyo ukawape kwa ajili ya kodi yangu na kwa ajili ya kodi yako.
Okay, kumbe ni Biblia.
Mathayo 17:27, Biblia hiyo.
Okay.
Kwa hiyo swala la samaki kutoa pesa na Yesu kulipa kodi ya kwake na Petero sio akili za kibinadamu, sio maneno yangu, ni maandiko ya Biblia ambayo Wakristo na Waislamu tunaamini kuwa ni maandiko matakatifu.
Ndio
Sasa swali linakuja, kwa nini Yesu asiombe mawe yawe pesa alipe kodi? Analazimika kumwambia Petero akavue samaki, alafu ndani ya samaki ndiyo itatoka pesa ya kodi. Na Yesu alikuwa na uwezo wa mkate, mchanga, jiwe kugeuza mkate. Ukisoma katika 10 Mathayo 4:10 Mathayo, mjaribu akamjia kisha akamwambia, wewe si mwana wa Mungu, basi geuza mawe haya yawe mkate. Manake alikuwa na uwezo, anajua kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya jiwe kuwa Mkate. Kama anaweza kumfufua mtu aliyekufa, hawezi kushindwa kufanya jiwe kuwa mkate. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya mawe kuwa fedha, angeweza kuyaagiza mawe na kuyabadili yakawa fedha, lakini anamwambia Petero, nenda kavue samaki, alafu ndani ya samaki hao yule wa kwanza atakayetoka mdomo huko wazi, fungua ndani ya mdomo wake utaona fedha, utaona fedha, hiyo fedha nenda kalipe kodi yako na kodi yangu. Hapa tunachojifunza kwamba mwanadamu amepewa mamlaka ya kutumia viumbe kufanya chochote ili kustawisha maisha yake.
Hapo tumemsikia Dr. Sule anasema kwamba kwa mujibu wa Mathayo 17:27 ndani ya Biblia, Bwana Yesu alipata pesa ya kodi kupitia mdomo wa samaki. Alipata pesa ya kodi kupitia mdomo wa samaki. Akajenga hoja kwamba viumbe mbalimbali wa Mwenyezi Mungu unaweza kuwatumia vyovyote vile upendavyo. Si kweli, hapo alielewa vibaya. Mitume wanakuwa na daraja tofauti na sisi. Kama hoja ni kwamba Yesu alichukua kodi kupitia mdomo wa samaki, swali ambalo namuuliza Dr. Sule, samaki wapo kibao, kwa nini akimbilie majini asiwafuate samaki? Baharini samaki wale wapo, kwa nini yeye analindwa na majini? Anasema anatumia majini, samaki kibao. Kati ya samaki na majini, nani ambaye anaweza kutoa pesa kwa urahisi? Kwa hiyo yote hiyo ni hali ambayo kwenda kujificha kwenye kivuli ambacho hakina msingi na wala hakina manufaa yoyote. Lakini sasa baada ya hapo hakuishia hapo, akajenga hoja tena kwenda kujificha kwenye kichaka kwa kudai kwamba eti Muhammad aliwatumikisha majini kwa hoja ambazo anazijenga. Hebu tena hapa napo tuweze kumsikiliza.
La pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kabla ya kushushwa kwa surati Jini, iliposhushwa suratu Rahmani, Mwenyezi Mungu katika sura ile alikuwa anazungumza majini na binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawa ametoka amekwenda kufundisha majini Qur'ani, na alitoka na Abdullahi bin Masudi kama sikosei, akawa anatoka naye ameenda kufundisha Qur'ani. Alipokuwa amefika akamcholea kiduara, Mtume akamcholea kiduara sahaba yake, akamwambia usikae hapo usitoke, kaa hapa usitoke. Mtume akawa anasoma Surat Rahmani, majini wakamzunguka mpaka ikafika mahala yule sahaba akawa anamtisha, akawa anataka kutoka kwenye kile kidimba, anamwambia usitoke hapa, kaa hapa hapa katikati, mimi nazungumza nao, kwa sababu katika hii Qur'ani inayofundisha kuna ifiriti wanazunguka watakusumbua. Mtume salama akawasomesha majini. Kwa hoja hii, ina maana Mtume alikuwa mshirikina kuwafundisha majini? Hilo haliwezekani.
Haya, anasema Dr. Sule, Suratu Jini iliposhushwa kabla ya Surati Rahmani, Mwenyezi Mungu katika sura hiyo alikuwa akizungumza na wanadamu na majini. Lakini sasa akasema Dr. Sule, siku moja mtume wa Mwenyezi Mungu alitoka kwenda kuwasomea, kwenda kuwafundisha majini Qur'ani, na akajenga hoja kwamba huyo mtume alitoka na Sayyidina Abdullah bin Mas'udi, ndiye ambaye alitoka naye mtume kwenda kuwafundisha majini Qur'ani. Sasa tukiangalia kwenye Qur'an chapa 8 ukurasa wa 741, maelezo hayo yote yamejikita kwamba majini ndiyo waliokwenda kusikiliza Qur'ani. Labda yeye kisa alikisoma nusu, lakini majini ndiyo ambao walikwenda kusikiliza Qur'ani. Maelezo hapa yanasema kama ifuatavyo kwenye Qur'ani hii. Musnad Ahmad ina hadithi toka kwa Bi Asma binti Abu Bakari radhiyallahu anhu isemayo hivi: nilimuona Mtume wa Allah akisali kwenye Kaaba takatifu akielekea ile pembe yenye Hajarat Aswadi, jiwe jeusi. Tukio hili linaashiria ule wakati ambao ile amri ya Allah fasda bima tumar, basi ewe mtume yatangaze ulioamrishwa, ilikuwa bado haijateremshwa. Washirikina wakati huo walikuwa wakiyasikia maneno fabiaji ala rabbikum tukadhib yaliyosemwa na mtume katika sala hiyo hapo Alkaba. Hii inaonyesha kuwa sura hii iliteremshwa hata kabla ya surati Hijri. Al-Bazari ibn Jariri ibn Al-Mundhiri, Darakutni ibn Marduya na Ibn Khatib wamenakili hadithi itokayo na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu kuwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma surati Rahman yeye mwenyewe au aliisikia ikisoma mbele yake, kisha akasema kuwaambia watu, vipi sisikii toka kwenu ile jawabu nzuri waliojibu majini waliomjibu Mola wao? Watu walipouliza ni jibu gani hilo, alijibu, nilipoyasoma maneno haya ya Allah, fabiajla rabbikum tukadhiban. Kwa mujibu wa majini, kwa kujibu majini waliyarudia maneno haya, la bishain minni man rabbina nukadhib, hatukanushi neema yoyote ya Mola wetu. Maelezo kama hayo yamenakiliwa Tirmidhi, Hakim na Hafidh Abubakari Al-Bazar toka kwa Sayyidina Jabiri ibn Abdullah radhiallahu anhu. Kisa chao hicho hivi: watu walipokaa kimya waliposikia surati Rahman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, niliposoma sura hii mbele ya majini katika ule usiku walipokusanyika pamoja kuisikiliza Qur'ani, walijibu vema zaidi kuliko nyinyi kadiri nilivyoyasoma maneno haya Allah, fa biajla rabbikum tukadhiba. Enyi majini na wanadamu, ni ipi kati ya neema ya Mola wenu mnayoikanusha? Kisa kaendelea sasa. Haya yanaonyesha kuwa katika lile tukio lililosimuliwa katika surati Ahqaf aya 29 mpaka 32 la kule kusikiliza Qur'ani majini toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akiisoma surati Rahmanu ndani ya sala. Haya yalitokea mnamo mwaka wa 10 wa utume pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotua huko Nakhal, alipokuwa safarini toka Taifu. Japokuwa katika baadhi ya hadithi zingine pamesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua wakati huo kuwa majini walikuwa wakimsikiliza akisoma Qur'ani, ila Allah baadaye alimjulisha hayo. Kwa hiyo kumbe katika tukio hili si kwamba Mtume alikwenda kuwasomea majini Qur'ani. Mtume alikuwa kwenye sala, alafu majini wakaja kuja kusikiza Qur'ani. Hoja inakuja ni nini sasa hapa? Au maelezo haya yamethibitishwa na andiko gani? Twende Qur'ani 46:29 tuangalie. Andiko linasema na Qur'ani 46:29, na wakumbushe tu, bismillahir rahmanir rahim, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani. Kwa hiyo kundi la majini ndio lilikwenda kwa Mtume, sio Mtume alitoka akaenda kule. Na kuhusu Sayyidina Abdullah bin Mas'udi, hebu mwende mkasome Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 741 mpaka ukurasa wa 742. Hiyo nawaachia nyinyi. Lakini bado hoja ya msingi, je, uko kwenda kusoma Qur'ani kwa majini ndiyo chanzo cha kwamba sisi tumeambiwa tuwatumikishe majini au tuwafate? Bado hiyo sio hoja ya msingi. Hoja ni kwamba haruhusiwi mwanadamu kuweza kuwatumikisha majini kwa mujibu wa ile dua ya Nabii Suleiman, hakuna jambo hilo. Haya, sasa hebu tumsikilize Dr. Sule kile ambacho anakisema.
Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye mwenyewe kwa maneno yake, na ni hadithi sahihi, hakuna Muislamu anaweza kupinga. Anasema kila mmoja katika wanadamu huimbwa na sheitani katika majini, na mimi ninaye wa kwangu. Aliposema hayo maneno, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hata wewe huyo jini unaye? Mtume akasema naam, hata mimi ninaye, lakini wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika mambo mema. Si nimeeleweka? Wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika. Sasa jini anamwelekeza nini Muhammad, naye ndo mtume na anateremshiwa Qur'ani? Mawili sasa. Tukatae kwamba hiyo hadithi sio sahihi, hakuna Muislamu atathubutu kusema hilo kwa sababu hadithi ni sahihi. Au tukubaliane mtume alikuwa na jini ambaye kamsilimisha na alikuwa anamwelekeza katika mambo mema. Anamwelekeza nini na yeye ndo mtume na anafundisha Qur'ani? Qur'ani imeshuka kwake, alikuwa anafundisha nini huyo jini? Si nimeeleweka sawa sawa? Ninachotaka kumaanisha ni nini? Ninachotaka kumaanisha kwamba jini katika, sio kila jini ni kiumbe mchafu, kuna majini wengine viumbe wema.
Haya, hapo Dr. Sule anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kila mwanadamu ana shetani wake. Masahaba wakamuuliza, je, na wewe pia unaye? Mtume akajibu, mimi pia ninaye, Ila kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika mambo mema. Sasa hapa hoja hatujui anajenga ni kitu gani. Je, huyo jini kumuelekeza mtume mambo mema, ndiyo mtume ameamrisha kwamba tuwatumikishe majini au tuwatumie? Haya mambo mema jini alimwelekeza mtume, alimtamkia kwamba mnitumie? Jibu ni kwamba hilo halihusiani kabisa, hilo halihusiani kwa sababu ya dua ya Nabii Suleiman. Kwa hiyo hiyo kitu hapo haihusiani kabisa, ni kitu ambacho hakiwezi kuingia katika mfano huo. Lakini sasa tuendelee kumsikiza tena katika hoja yake nyingine ambayo anasema Dr. Sule.
Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe katika vita vya Tabuk, na vitaja hivi vita hakuna asiyevijua katika Waislamu. Vita vyote Mtume alikuwa akitaka kupigana, alikuwa anatoa different direction. Yani kwa mfano anaenda kupigana huku, alafu anawaambia watu mimi naenda kupigana huku. Vita vyote Mtume alikuwa anawahadaa maadui zake hivyo. Vita vya Tabuki peke yake ndo kasema tunakwenda kuwapiga Warumi. Sawa sawa. Kwa Warumi hakuna goma linashuka kwa Warumi na tunakwenda kupigana kwa Warumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupigana kwa Warumi. Lakini katika vita hivi Mtume akiwa msikiti wa Madina ilibidi achangishe fedha. Akafanya hutuba na akawataka Waislamu maswahaba wakusanye mali walete msikitini kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kupigana vita kwa ajili ya dini. Wakati Mtume anachangisha fedha, ghafla akaja jini hajajibadilisha umbo, akamgusa Abubakar. Abubakar akaanguka kutokana na tukio hili nje ya msikiti, mlango wa msikiti. Mtume akasema mleteni Abubakar, akamwombea dua, Abubakar akarudi sawa. Swahaba yani jini anaonekana analeta sadaka mbele ya msikiti kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kwenda kupigania dini ya la ilaha illallah. Mtume alichukua hii fedha na hakuna riwaya hiyo fedha alirudisha, bali ipo riwaya Mtume alimwambia ujini, mnapokuja mkiwa na hawa binadamu msije kwa maumbile yenu, mtawatisha hawa, mtawaangusha. Rudini katika maumbile mazuri, kaeni katika maumbile mazuri. Hakuna hadithi Mtume alirudisha hiyo hela. Mtume kama alichukua pesa kwenda kupigania jihadi ya jini, Mtume alikuwa mshirikina? Sasa kama tunasema hapana, basi tukubaliane kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Na kama majini wabaya wapo na wazuri wapo, basi tukubaliane wazuri hawana madhara na wako mambo unaweza kufanya. Kama huna elimu, kataa tu kwa sababu huna elimu, lakini usikatae kwa sababu yani unataka tu watu wote waamini kile unachokiamini wewe.
Haya, hapo sasa anachokisema Dr. Sule ni kwamba siku moja sasa katika vita vya Tabuki Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anachangisha zile fedha za kwenda kwenye vita, akatokea jini. Jini naye akaenda akaleta sadaka, Mtume akachukua. Na hakuna riwaya yoyote ambayo inasema kwamba Mtume aliweza kurudisha sadaka ile. Jibu ni kwamba yule jini kaleta sadaka, Mtume akachukua. Je, Mtume aliyasema tuyatumie majini? Sasa baada ya hapo watu walikwenda vitani. Haya, jini naye alikwenda vitani? Hakwenda vitani jini, alileta ile sadaka pale kwa Mtume ya masala ya dini. Haya, wewe mbona watumia maswala yako ya kimaisha kibinafsi kwenda kutafuta kuwatumia majini? Lakini bado Mtume hajatamka waziwazi kwamba tuyatumie hayo majini. Kwa hiyo bado hoja hiyo haijaleta mantiki na kuweka nguvu, labda uje na ushahidi mwingine. Lakini pia sasa, labda pengine tukichukulia kwamba kuna masala ya matibabu, labda somo la matibabu nililifundisha katika somo la sita. Matibabu jamani ni halali, matibabu hayana shida. Tadawa ibadallahi fa inna Allah ta'ala lam yadai dai ila wallahu lahu dawai. Nimefundisha kule matibabu yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakubali, hayana kumshirikisha. Lakini sasa matibabu ya kuyatumia majini hayapo. Tunaposoma katika Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 978, Mtume aliumwa. Mtume alipoumwa sio mtu wa kawaida kama sisi, Mtume mwenyewe alikwenda akaumwa. Sasa Mtume kama kaumwa, baada ya kuumwa Mtume yeye aliamua kumwomba Mwenyezi Mungu na Mungu akaitikia dua zake. Kilichotokea ni kwamba Mtume Alituma watu kwenda kuondoa ile husuda, hakutumia majini wala hakuomba Mungu kupitia majini. Aliwatuma watu ambao ni Saidina Ali Khaidina, ukisoma hapo utakuta ndio hivyo, ndio hao walikwenda kushughulika na hilo jambo. Mtume hakujua kama kuna majini, hakujua kama kuna kuomba kupitia majini, hakujua kama Mungu, kama kuna jini mwema hapa enda kuchukua ule uchawi. Umepata wapi Sule kibali hicho? Mbona maelezo yako wazi? Lakini sasa pia haya kama hiyo haitoshi sasa hebu tusikilize sasa, kwa sababu mtu unapohangaika sana wakati mwingine Mungu pia anakuzushia balaa la kusema mambo hata ya uongo kuweza kuyatamka mbele za watu. Tumsikize tena anasema nini Dr. Sule.
Na nataka nitumie Kiswahili hichi kusema, wala sitafuni maneno. Hakuna tajiri mkubwa anayemiliki mali duniani, hakuna mkono wa majini unaomuongezea mali, haiwezekani katu abadan.
Okay.
Yani hakuna tajiri mkubwa anayemiliki matrilioni ya pesa mpaka hajui anayapataje, kama ndani yake hakuna mkono wa jini unaohifadhi na kukusanya hizo pesa. Otherwise lazima uwe maskini. Ukikusanya nyingi waje wazichukue, wewe urudi maskini, ulale pale pale tu kwenye banda lako bovu.
Haya, hapo atuambia kwamba eti kila tajiri mkubwa hapati pesa bila majini. Huo ni uongo. Tuonyeshe basi, tuletee hata wangapi hapa utuonyeshe majini wanavyowapa pesa. Bado huna hiyo elimu ya ghaibu. Yaani ni kutengeneza mazingira tu ya kuhalalisha hilo jambo ambalo halipo. Dalili za aya na Qur'an zinakukataa. Kwa hiyo kuongea kwa mdomo na fikra zako haileti bado mantiki. Weka aya na mwisho nitaacha swali ulijibu. Lakini pia kama hiyo haitoshi, sasa tuangalie tukio baya kabisa ambalo walikwenda kulifanya kule Kongo Dr. Sule. Hebu tumwangalie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wangu, hapa tupo katikati ya msitu. Nyuma yangu kuna mti mkubwa. Hii ni katika miti ya asili, miti ambayo wanaishi viumbe wanaoishi maporini. Ni moja kati ya miti wanaoishi viumbe wakubwa wanaoishi maporini. Hapa tupo katika dua maalum, dua maalum ya kafara ya kuvuta mali aina ya madini, yani kafara ya kuvuta madini katika shamba la madini. Kuna baadhi ya watu wanadhani unaweza tu ukachimba madini na ukafanikiwa. Si kweli. Kila kitu kina utaratibu wake. Hata kupata mtoto ziko process, hata kupata digrii zipo process, hata kupata kazi zipo process, na unapotafuta maisha pia zipo process. Hapa nipo DRC nchini Kongo, katika mji wa Lubumbashi, na hapa nipo kwenye shamba la madini, na tunakwenda kufanya dua maalum, maombi maalum kwa ajili ya kuwataka viumbe wa eneo hili wanaotawala katika eneo hili waweze kuruhusu upatikanaji wa madini katika eneo hili. Ndio maana mbele yangu unaona pamoja na vitabu mbalimbali vya dua tulivyo navyo hivi hapa lakini achilia mbali, tuna zawadi kwa ajili ya viumbe wa asili. Hapa tuna tikiti maji, hapa tuna vyakula vya ngano, tuna maapple, tuna asali, tuna maziwa, tuna tende, tuna sukari. Hivi vyote vimewekwa hapa kwa lengo moja tu la kukabidhi viumbe watawala katika eneo hili waturuhusu tunapochimba eneo hili, kila mali ya eneo hili iwe karibu na huyu anayemiliki eneo hili. Hizi ndio prosesi za kufanikiwa, hizi ndio prosesi za kupata maisha, hizi ndio prosesi za kufungua madini. Wewe unatoka tu na bilioni zako za fedha, unakwenda Mererani kuchimba, unakwenda labda Mbeya kuchimba, unakwenda labda wapi kuchimba, eti unahisi utafanikiwa. Usijidanganye. Utaratibu wa kutafuta madini lazima uungane na viumbe wa eneo husika ili wakupe ruhusa, kwa sababu majini wana kanuni moja na wana kawaida moja. Unaweza kuchimba hapa shimo ukawa unauona mkondo wa madini, na majini wakagundua au mizimu wakagundua kwamba katika eneo hilo unalochimba wao utapata mali, wana uwezo wa kuihamisha hapo wakaiweka mahali pengine, na wewe ukachimba pale usipate chochote.
Tunaomba hapo Dr. Sule tutamuona Yeye ameamua rasmi sasa kuomba Mwenyezi Mungu kupitia majini pamoja na mizimu, kitu ambacho ni kibaya na ushirikina mkubwa sana. Akaweka hapo asali na kila kitu. Aliyekwambia kama jini anataka asali nani? Lakini kama jamani hamjui vitu vile vinavyowekwa ni uongo mtupu. Arudi akaangalie kama kuna jini aliweza kula hivyo vitu, hakuna. Hivyo vitu hata nyinyi wanadamu watapenda mkavitafuna na msifanye chochote. Kwa hiyo huo ni uongo, ni elimu ile ya dhana. Elimu ile ya dhana ndio ambayo wanaitumia, iyyakum dhanna fa inna dhanna huwa al-akdhabu al-hadith. Kudhani dhani mambo ni uongo mtupu, hakuna ushahidi wa dalili katika hili. Sasa labda kwa sababu antadai fil Islam, ni kukumbusha kitu kimoja tu. Rejea hadithi ya Tirmidhi na aliyosema ad-dunya mal'una mal'unu ma fiha illa dhikra Allah wa mawalaha wa alima wa mutaallima. Antadai fil Islam, dunia hii Mwenyezi Mungu dunia ameilani na vitu vyote ambavyo vimo pia kaweza kuvilani Mwenyezi Mungu, illa dhikra Allah. Sasa ili utoke kwenye laana, sikiza ambayo yanatoka kwenye yanatoa hivi vitu kwenye laana. Sasa illa dhikra Allah wa mawala, isipokuwa dhikra Allah na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyapenda, hayo ndio yayatoa sasa katika fungu la wale wenye laana. Sasa kuja kuweka sehemu njema, wa alima wa mutaalima, na mwanazuoni na mwanafunzi wa dini, hao hawamo katika laana, lakini kwa vigezo kwamba mpaka wakae katika dhikrullah wa mawala. Swali ni wapi Mwenyezi Mungu amekwambia kwamba kuyatumia majini anapenda? Kama huna majibu, hiyo inabaki kuwa ni laana, ndio hukumu yake. Kama huna majibu ya hilo, hiyo ni laana kupitia hadithi hiyo. Wapi Mwenyezi Mungu amesema amependezwa na wanadamu wake kutumia majini? Wapi? Zaidi ya Suleimani, wapi sehemu nyingine amesema? Hakuna. Kwa hiyo tunaingia kwenye kundi la laana, sio mimi, hiyo ni hadithi ambayo imepokelewa na At-Tirmidhi, na nenda kasoma, utakwenda utaiona. Lakini sasa kama hoja ni kwamba Suleimani anatumia majini kujenga majumba, kila kitu, mambo mengine hivi, zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujawahi kujengwa misikiti? Madina hakujengwa msikiti? Majini walishiriki hapo? Kwa nini Mtume asishirikishe majini? Hakujua kama hawapo? Wewe na Mtume nani zaidi? Sasa sikiliza, msikilize Mtume unavyoachana naye katika jambo hilo. Tunasoma maelezo ya Ibn Kathiri ya Qur'ani 38 35. Maelezo ya Ibn Kathiri ya Qur'ani 38 35. Sikiliza hayo maelezo yake, na hapo sasa wewe ndiyo unaagana na Mtume. Haya maelezo ya Ibn Kathiri yanasema kama ifuatavyo. Maelezo hayo yanasema kama ifuatavyo, ngoja tuiangalie hapa kwa haraka haraka ile aya ya 35 inavyosema. Maelezo ya Ibn Kathiri tuyaangalie hapa anavyotuambia. Nafungua kwenye simu kwa maana ya naam. Maelezo ya Ibn Kathiri kwenye simu yanasema sasa kama ifuatavyo hapa, tumsikize anachokisema Ibn Kathiri. Haya maelezo yanasema hivi: baadhi ya wafasiri walisema maana yake hapa mtu mwingine asipate haki ya kuomba milki na ufalme kama huo. Hiyo ndiyo maana dhahiri ya aya hii, na hakuna hadithi zinazoeleza vitu vinavyoelekea kwenye maana hiyo. Katika Sahihi al-Bukhari imeandikwa kuwa Abu Huraira radhiallahu anhu alisema, Mtume alisema, hakika ifrit katika majini kanijia usiku wa jana, au alisema neno kama hilo, au alisema neno kama hilo. Alijaribu kunizuia kusali. Allah aliniwezesha kumzidi nguvu na nikataka kumfunga kwenye nguzo moja ya msikiti ili nimuone asubuhi. Nikakumbuka maneno ambayo ndugu yangu Suleiman, Mola wangu nisamehe na unipe milki ambayo Hataipata mwingine zaidi yangu. Jamani, huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameshindwa kumtumikisha yule shetani pale kwa sababu anakumbuka kwamba dua ya Nabii Suleimani aliyeiomba haimuhusu yeye Muhammad. Sule, Dr. Sule, wewe na Muhammad nani zaidi? Sasa labda niseme kitu kimoja. Haya yote yanayofanyika katika kivuli cha tiba za ushirikina, inshallah nitakuja kuyaelezea yote. Na hii haimaanishi kwamba mambo haya kwenye Wakristo hayapo. Haya mambo yameanzia kwenye Ukristo huko. Shida ni kwamba Wakristo hawasomi. Lakini yote nitakuja kuyafundisha, nitakuja kuyaona. Ule uganga wa kishirikina na kuyatumia majini nitakuja kuweka hadharani namna wanachokifanya. Hakuna kinachoonekana, jini huwa haonekani, bali ni kudhania dhania, uongo tu, na hilo linajulikana. Bali insanu ala nafsihi basira, nafsi itakuwa ni shahidi mwisho wa siku. Hakuna jini yoyote wala shetani anayeonekana wakati huo mtu akisema kwamba eti anamwita, hakuna, ni uongo mtupu jamani. Na hata kule kusema kwamba eti inasadikiwa kwamba katika pete ya Suleiman kulikuwa na majina saba ya Mwenyezi Mungu ni uongo. Nitakuja kuyataja majina hayo. Kwanza nitataja majina ya Mungu ndani ya Qur'an na Biblia, alafu tuone je, katika hiyo pete yametajwa? Na kama hajatajwa, mimi nitayataja majina ya kishirikina ambayo yanatumika wakati huo. Naacha swali. Swali hili naliacha kwa Dr. Sule na watazamaji wote. Likipatiwa majibu hili swali, tutajua kwamba Dr. Sule yupo halali. Kwa mujibu wa Qur'an 38:35, Suleimani aliomba dua na Mwenyezi Mungu akamjibu dua ile. Dua ilisema ufalme wake, kwa maana ule wa kuyatumia mashetani ya kijini, asipewe mtu yoyote baada yake, akiwa yuko hai na hata akiwa amekufa. Liko wapi andiko au hadithi ambayo Mungu alibatilisha usemi ule wa Suleimani ili wanadamu wawe na mamlaka ya kuyatumia majini? Kama liko ilo andiko au hadithi, naiomba. Kama hakuna, ni uongo mtupu wa kutafuta maslahi ya dunia. Wapi andiko kwenye Qur'ani Mungu alibatilisha ile dua ya Suleiman? Muhammad mwenyewe akubatilisha. Alikuja akenda akasema anaikumbuka dua ya Nabii Suleimani, Muhammad akubatilisha. Wapi andiko kwenye Qur'ani au hadithi ya Mtume Mungu amebatilisha ile kauli yake pale ili wanadamu tuwe na kibali ya kuwatumikisha majini? Baada ya kusema haya, niseme kwamba ndugu zangu, muda umekwenda, hali yangu ya kiafya haiko nzuri kwa sababu mafua mafua haya, lakini haya niliyoyasema na hizi aya Dr. Sule aje azipitie zote. Alisema kwamba eti watu wengi wanafahamu kuwa wanamchukulia jini mzuri sijui na jini mbaya wanachanganya pamoja. Aha, Suleimani hakutumia jini mzuri, alitumia jini mbaya pale imeandikwa. Muhammad yeye mwenyewe kwenye swala alitokea jini mbaya. Yule amepeleka sadaka, wewe ulijuaje kama ni mwema wewe? Hao wanaokulinda na wanaokufuata unawajuaje kama ni mwema? Ulisema kwamba ni swali la taaluma ipi? Haya, tuambie taaluma. Baba, huo ni ushirikina mkubwa wa kufanya mambo ya dhana ambayo yako nje ya elimu iliyofundishwa. Kwa hivyo basi niseme kwamba kwa leo niishie hapa, nitakuja kuendeleza somo hili kuzungumza historia yangu na namna ninavyofahamu majini na kumkumbusha Dr. Sule katika miaka ambayo tulionana, alafu na kuelezea kwa kina kabisa kuhusu haya matibabu ya kishirikina na ni kwa nini watu wanatumia hayo majini ambayo hawayaoni, wanahisia hisia tu na kubunibuni. Hata kwa kuna shehe wa Zanzibar, hiyo ni simulizi. Uwe mwanamke sijui wa Nairobi aliyepiga simu za nini, huo ni uongo mtupu, ni sehemu ya kutengeneza mazingira. Kwa hivyo jamani, maandiko ya Qur'an nimeyatoa na hadithi nimetoa, ziko wazi. Haya, mtu yote aje avunje ukweli ambao mimi nimeufundisha, si maandiko yako wazi. Kwa hiyo itilafu watu wamejitakia kwa ajili ya maslahi binafsi, lakini imeelekezwa wazi hapa kwamba aliyekuwa na mamlaka ya kutumia majini kwa wakati huo ni Suleimani peke yake.
Hawa wengine wanatumia kujibandika bandika, wakati huo Muhammad mwenyewe pia alikataa hiyo hali kwa kuona kwamba ilimuhusu Suleiman. Niwatakie usiku mwema, na naamini tunaweza kukutana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kipindi kijacho ambacho nitaeleza namna ya matibabu ya kishirikina, namna wanavyofanya watu kama hao kina Dr. Sule. Kila la heri na usiku mwema inshallah.